Kati ya mwaka 1991, 90 mpaka 93. Wakati huo tupo pale Karakata Kipawa.
Mm.
Mazoezi watu wote walikuwa wanafanya airport pale ndani, kulikuwa kuna uwanja wa ujenzi.
Mm.
Wakaja wazungu kama sita hivi. Watatu wanatoka Sweden, watatu wanatoka Uholanzi. Wakawa wanataka vipaji vya watoto kuanzia miaka 6 mpaka 8 ili waondoke nao Ulaya.
Mm.
Basi wakaja pale wakawakuta kuna mtu alikuwa anachezesha chezesha watoto, akafanya trial, akachagua watoto 23. Akaambia watu tutakuja kesho, tutafanya mpango wa visa, tutaondoka nao Ulaya.
Ah.
He? Wale wazungu walikuwa serious. Sasa kesho yake walivyokuja wale wafanyakazi wa mule ndani wakashikwa na wivu, kwa hiyo wakamchukua kocha wao yule mtoto, haijulikani walimpa hela au walimpa nini.
Mm.
Umeona bwana? Kila mzazi akaleta mtoto wake,
Hawa watoto waliokuwa wanacheza mpira
wale wakawekwa block, wakafichwa.
wakafichwa.
Kila mzazi akaleta mtoto wake, watoto 23. Wale wazungu wale wakaja nini, wakawa walikuwa hawajapiga nao picha watoto wale, waliwachagua tu wakaacha. Kwa hiyo hata ile kumbukumbu yao kidogo ikawa.
Mm.
Sasa ikawa wakati wanachukuliwa kwenda kusaishwa ili wapate hiyo visa na waondoke, waondoke zao Ulaya.
Mm. Wapande ndege. Mm.
Ikawa sasa mzungu anauliza, "Hey, how many your number you play?" Mtoto, "I'm number one," wa kwanza, kaa pale. Kila anayekuja number one. Yaani watoto 23 wote makipa.
Mm.
Sina kwambia. Hii nchi yetu na mambo ya kijinga, usishangae dogo. Mimi nakwambia kweli.
Dogo babako mshamba. Dogo babako. Mwana kutefyenga nini golikipa mshamba mmoja.
Ndio kilichobakiwa.
Hawezi kupata madini.
Ndio watoto wa kipa wote.
Chukua hiyo phone vaa tuondoke.
Weka mdundo mwanangu. Hii ah.
Oa baba, ngoja kwanza.
Eh,
Hebu vua hiyo. Vua hiyo. Eh. Weka hapa. Weka mara moja. Wewe umetokea wapi?
from Kinondoni.
Ah, basi kwisha. Hapa hamna mziki mzee. Yaani kwa jinsi ulivyolegea, alafu hiyo mic umeiona ilivyo, unavyoiongelea ule ulegevu wote unahamia huko. Kwa hiyo mic ikilegea wagumu watashindwa kuimba. Wewe ungeenda mwanangu Kinondoni hamna mziki, ungeenda tu mwanangu. Wewe nenda.
Sasa bro, vipi sasa kuhusu sisi tumeongea, mimi nakuja kufanya kazi.
Nini? Si umeona mwenyewe unashindwa hata kuongea unajingatangata. Hebu nenda huko. Amsha. Kinondoni hamna mwanamuziki. Hii mic iheshimu hela kubwa. Wewe ulivyolegea hivi, ukiweka ulegevu wako hii nayo nalegea. Alafu hela wewe ungeenda huko.
Mimi ni msanii, mimi ni msanii.
Oh, anaenda babu. Oh, mshamba nini? Amsha babu. Amsha. Msanii kitu gani? Mshamba nini wewe? Ah, wewe unapoimba eti kwenye mic ya nani? Mshamba. Ah, faza. Ah, shika ushafika.
Eh, habari. Marahaba yaweza kwenu.
Mtoto kwa baba hakui. Sasa mshua, huyu bwana nimemleta hapa apate mapumziko fulani hivi mpaka sikukuu ya Idi itakapoisha ndo nitakuja kumfuata. Umeona bwana? Kwa hiyo utabaki na babako.
Ah, ngoja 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 we, njoo.
Eh? Eh.
Mtoto nilikuozesha kwa heshima na adabu.
Eh.
Sasa ukija unaniachia mtoto kama tenga, manake ni ana begi la nguo, uniambie umemfumania
Ah. Yaani mimi sijamfumania ila nimekwambiaje sikukuu ikiisha nitamfuata.
kakutukana leo chungu ngapi?
Mimi sijui ya ngapi.
Sasa wewe Ramadhani yote hii, Ramadhani yote hii umekaa kwako na mkeo mnakula tu, hata kupiga simu, baba Ramadhani inaendeleaje, umeshindwa.
Eh.
Hujawahi kuleta daku, hujawahi kuleta futari. Eti leo umekaa tu na mkeo, sijui umewaza nini, unaambia ukae na mkeo. Sasa mimi nikwambie jambo moja, umchukue mkeo uondoke naye, au kama utamwacha hapa, basi ujue atafunga mpaka sita inaisha.
Ah.
Hiyo sikukuu atafunga, Idi mosi atafunga, Idi pili atafunga mpaka sita ishe.
Babako, umesikia mapepe ya babako au ndo mapepe ya babako? Sasa mshua, mimi acha niende, sikukuu ikiisha wewe nitakufuata sikukuu ikiisha. Sawa? Yaani ujue mzee wewe hujaelewa mambo ya abaya shpaina, mtoto kwa baba hakui. Mimi sikukuu ikiisha namfuata huyo.
Mimi sijakuwezeshea sikukuu, naondoka, lakini nimekuambia uchague haya. Ukikaa hapa utafunga mpaka sita inaisha, au unaenda kwenu. Mimi sina malezi hayo.
Anakuja na rafiki yake, sikilizia mwanangu.
Sasa ndio aje na rafiki yake, lakini rafiki mwenyewe akubali kuchiti.
Sasa
Sio kwamba rafiki akubali kuchiti, akubali kuchiti, alafu awe casual. Unajua
Bebi huyo.
Vipi? Shem, mambo?
Shwari.
Poa mzima.
Mzima.
Mambo.
Kaa hapa basi na sasa unaenda wapi? Kaa na mwenzio hapo.
Kaa tu hapo.
Kaa hapo.
Eh.
Na mimi ndo nakaa kama
Eh.
Sasa wewe, bwana gani wewe unaletea? Kifupi kidogo kile.
wewe dogo baba yako mshamba wewe. Dogo baba yako. Wana kutefyenga ni? Oa sikiliza mwanangu, hebu nani?
Mtu mwenyewe ndio huyu.
Dogo babako.
Nisikia hata baba mwenye kitambi mwenye kila kitu mwangalie.
Hebu acha kujilegeza mwanangu, acha kujisikiliza, acha kujilegeza tondoke mwanangu. Hao wenyewe wote kina Abdalla, kaeni nyinyi.